Sana. Na ndio maana tumepata nyimbo hapa zikisifia, kaleta shule, kaleta hospitali, na hiyo yote ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana kwa kukiamini na kwa kumwamini ndugu yetu Bunyanya. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kura nyingi kumpa mbunge Kiswaga. Nina imani mna imani naye na nyinyi ana imani na yeye, na kwa kazi anayoifanya ya kuwakumbukeni kuja kuongea na nyinyi. Ni wabunge wachache wanaojitoa kuja kuonana na wananchi wake kwa mara nyingine. Wengine ukishamchagua anapotea mpaka tena baada ya miaka 5 ndo mnamuona. Lakini Kiswaga anawakumbukeni, anakuja kuchukua mawazo yenu na hatimaye anayafanyia kazi. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kumpa kura nyingi za ushindi rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli. Anawasalimia sana na wanawashukuruni sana. Ndugu zangu, sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuja kuhakiki kazi zinazofanywa na viongozi wetu ambao ndio wasimamizi wetu. Na kwa bahati nzuri sisi watu tunatembea na watendaji, kwa maana ya kwamba ndio wasimamizi wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunawatuma na wao wanafanya kazi ya kusimamia yote yanayofanyika. Ndugu zangu, nisije nikasema sana, lakini ni vyema nikasema pia, tusisite kuuliza maswali. Maswali mazuri ndio yanayojenga chama chetu na ndiyo yanayompa mwanga zaidi diwani, ndio yanayotupa mwanga zaidi mbunge. Yanayowezekana kuyajibu hapa anayajibu, yasiyowezekana kuyajibu anayachukua anaenda nayo bungeni, na ndio maana tunamsikia kila leo anapiga kelele. Sio kupiga kelele, ni kufanya kazi tunayomtuma sisi na mnayomtuma nyinyi kama mwakilishi wenu. Tuna jitihada nyingi, kuna kazi nyingi ambazo zimefanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia mbunge, kupitia diwani wetu. Nafikiri mnaona Magu tulikuwa na shida ya maji, lakini 2019 tunaelekea Magu kumaliza tatizo la maji. Anayepita Magu anaona watu wanavyochakalika asubuhi, mchana, jioni hadi mpaka usiku panapobidi, kwa sababu wamepewa mwaka 2019 wao wameshakamilisha kazi ya maji kwa Magu mjini. Ni mambo mengi yanayofanyika. Tulikuwa hatuna shule nzuri, shule zetu hazikuwa na maabara, lakini kwa kazi nzuri ya Mheshimiwa Magufuli na kwa usimamizi mzuri wa rasilimali, na ndio maana kila kitu mnaona kinakwenda vizuri. Tanzania tulikuwa tumeshafilisika, hatukuwa na ndege. Leo tuna ndege 7, na nyinyi wanakanyama mnashuhudia ndege zinapita, mnaziona zinavyopaa, zinakwenda kwa masaa. Hayo ni matunda mazuri ya kuwa na viongozi wanaosimamia na wenye uchu na nchi yao na wenye upendo na watu wake. Ndugu zangu, 2019 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mwenezi aliyosema, walio upande wa kushoto wasije wakakosea njia tena, warudi mapema kwenye Chama cha Mapinduzi, kumenoga. Nasi tutawapokea, tutakuwa nao pamoja, tutawapa ridhaa ya kuongoza kama watakuwa wameomba tena. Nina imani baadhi mnao imani wanafanya kazi nzuri ya kuwaleteni maendeleo. Muda ungelikuwa ni mzuri, tungeliongea zaidi. Kichwa kina mambo mengi ya kusema, lakini kwa sababu muda si rafiki, ndio maana tunakimbizana na muda. Nawashukuruni sana, naombeni sana muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumuombea kwa kazi anazozifanya. Ni rais ambaye kajitoa muhanga kuwatumikia maskini. Sawa ndugu zangu, kazi nzuri tunaziona. Watanzania tuko zaidi ya milioni 50. Kuwaletea wote maendeleo kwa muda mmoja si kazi rahisi. Leo tunakwenda karne ya 51. Tulikotoka ni mbali. Waliopima upepo kulingana na kazi nzuri ya Magufuli wamerudi kule ambako kumenoga. Wale wachache ambao bado wanajidanganya kwamba wataishinda CCM watazidi kupoteza nguvu zao bure, watazidi kuteseka bure. CCM kumenoga. Tulikuwa na madiwani wawili wa upinzani, Mpaka anaposema tumebakiza diwani huyu, naye leo kaniandikia message, anasema bwana, najiandaa, tunaweka mazingira mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana, kama ni mtu alikuwa analipwa mshahara posho, anaamua kuiacha, anarudi CCM, yule amefanya jambo la umakini na kafikiria kwa undani zaidi. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Ipo siku ambayo tutaongea zaidi. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama. Baada ya salamu za Chama cha Mapinduzi, na mimi nilikuwa najaribu kupitia kwenye mtandao hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyekuwa mbunge wa Simanjiro James Ole Millya naye amejiunga na CCM leo na ameachia ubunge. Sasa nitumie fursa hii sasa kuwatangazia tu kwamba kesho huu mkutano utarushwa TBC pamoja na gazeti la Tanzania Daima wataandika, lakini pia Radio Free Africa pamoja na Metro FM na wenyewe watatangaza.